Issue, akaona hawana issue, wananchi hawana kasheshe,
Mimi mwenyewe nimemsikiliza vizuri. Sawa, nimemsikiliza vizuri Yusuf Kagoma alichokizungumza, lakini unajua tukiongea uhalisia na ukweli, nisikilize.
akala na kishika uchumba.
Unajua unapotaka kwenda sehemu lazima uangalie naenda sehemu utapata changamoto gani. Yule Yusuf Kagoma akachungulia eneo anaocheza yeye, ameangalia upande wa Young Africans, wapo wachezaji ambao wenye quality zaidi yake Yusuf Kagoma. Kwa hiyo kitu cha kwanza alianza kuangalia, nikienda Yanga nitaweza kupata nafasi, aidha nitaenda kusugua benchi kama wenzangu ambao naona wengine wanasugua benchi. Kwa hiyo aliangalia upande wake wa kwenda kucheza uwanjani au kuangalia upande wa hela. Yeye aliangalia upande wa kwenda kucheza uwanjani. Kwa hiyo kwa upande wa Young Africans, hata angekuja Yusuf Kagoma asingeweza kuonyesha kiwango kikubwa cha kusema wachezaji walikuwepo namba anayocheza yeye kwamba anaweza akaenda akaweka benchi. Kwa hiyo mimi nimemuelewa alichokizungumza, yuko sahihi, amezungumza kitu ambacho kiko sahihi. Lakini akija kwenye kuniambia swala la hela, huo ni uongo. Yanga sasa tuweze kushindwa kupata hela kumsajili Yusuf Kagoma.
Yaani umesema Yanga ilichungulia kwa Yusuf Kagoma, lakini Yanga wao wamemsajisha. Ama hata wewe hapo mwanzo ningekwambia uchague Andambwile na uchague Kagoma, nadhani ungeenda na Kagoma.
Yeah. Yeah. Mimi kama shabiki wa mpira na mpenzi wa soka, mimi ningeanza kumwangalia Aziz Andambwile. Kagoma na Aziz Andambwile, Aziz Andambwile kwenye soka kanza muda. Sio umeelewa? Na vilabu aliyopita, michango aliyoiacha nimeiona. Yusuf Kagoma katoka kwanza kumuona Singida, anaanza kucheza unaona ndo anaanza kuwaka. Lakini Aziz Andambwile amemfuatia toka akiwa Mbeya City alikopita.
Wewe ndo umeanza kumfuatilia akiwa Singida.
Nielewe basi, nisikilize basi. Achana mambo ya Singida kumfuatilia. Vilabu alivyopita nimemuona. Hilo ukiweka kiwango cha Kagoma na ukaweka cha Aziz Andambwile inakuwa ni mbingu na ardhi.
Kweli?
Acha Mungu kabisa nakwambia. Mimi nakuhakikishia.
Labda mimi niseme hivi Wastara. Zipo sababu ambazo zinapelekea wachezaji kuchagua kwenda njia moja wakaacha njia nyingi ambazo zilikuwepo, kwa sababu hata Kagoma ukimsikiliza amedeclare, ameweka wazi kwamba timu ambazo zilikuwa zinamhitaji amechagua kwenda Simba Sports Club, lakini timu zilikuwa zinamhitaji nyingi, amezimention wakiwemo na Young Africans. Sawa. Sasa moja kati ya sababu ambazo zinaweza zikampelekea mchezaji achague timu A na sio B na C, kwanza kabisa ni maslahi, lakini cha pili ni nafasi kwenye kikosi, lakini tatu uhakika au uwezekano wa kupata mataji, kwamba huku naenda sawa, nimepata maslahi mazuri, nafasi na kuna uwezekano wa kupata. Je, huku nakoenda mafanikio naweza, yani hii timu itaniwezesha vipi kufikia ndoto zangu? Sasa kama mchezaji anapima, anaona maslahi yapo sawa upande wa kwanza na wa pili, issue ni nafasi sasa, kwa sababu unaweza ukawa unapata maslahi mazuri lakini nafasi upati. Tafsiri yake kwamba inakujengea mazingira ambayo ni magumu kwa siku za mbeleni. Wewe utakuwa ni mtu aidha wa kuanzia nje au kukaa nje ndani ya mechi 20 unajikuta umecheza mechi 3 au 4. Kiwango kinashuka hata kama ungekuwa na ubora mkubwa. Sasa kwa hiyo hawa wachezaji utamhitaji mtu fulani kwa sababu ya kuna kitu nakihitaji kwenye kikosi chako. Huendi tu kumhitaji mchezaji kwa sababu tu nahitaji namba 4 basi nikalete namba 4, nahitaji namba 5 basi namba 5. Yaani hiyo mpira wa kisasa ulishavuka huko.
Mimi nafikiri kwa kuongezea kwa Kagoma ni kwamba ukitizama jicho lake ni amechagua kwenye engo sahihi kabisa.
Ndio.
Tungesema labda tukiachana na drama zilizokuwa naongea ya labda ametakwa na timu nyingi, kwenda kwake Simba inaweza kuwa ni chaguo sahihi. Ukitizama la maybe angesema aende haraka haraka Young Africans. Ukitizama kwanza Young Africans kwa sasa hivi maybe kama ulivyosema Pasco, kuna mchezaji unahitaji nafasi, unahitaji pia makombe, si ndio? Timu hiyo kila siku inakupeleka kwenye mashindano makubwa. Ukitizama Young Africans sasa, yeye ni kiungo, kuna viungo kama zaidi ya 13 kwa Young Africans kwa sasa hivi. Bado ukitizama ni watu ambao kila mtu anatamani kupata namba first 11. So kwa upande wangu ni kwamba alipoenda ni sahihi. Simba anaweza akakomaa na akapata namba first 11. Ila kwa Young Africans ingekuwa ni changamoto kidogo.